Kwangu.
Kwa kichaka ilikuwa kwako.
Na uko na bahati nzuri, mimi siwezi rogeka.
Kwa kichaka kulikuwa kwako.
Mimi siwezi rogeka. Unajua Coast vizuri.
Nitakuroga.
Unajua ni wangapi walinijaribu Coast wakashindwa?
Na utajua mimi ni Nyalego wa Siaya.
Unajua ni wangapi walinijaribu Coast? Unajua nilimfanyia nini Ruth?
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Unajua ni kwa nini
Tafadhali. Nataka Ui, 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 ui.
Onyesha.
Ebana Fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL, and guys, thank you, thank you once again kwa ile support ambao mnazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, hatungekuwa tumefika mahala hapo, ni for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. So guys, tuko lezi ya 200, not 200 actually, ni 2.5, baby, 2.6K subscribers, tufike 100,000 subscribers. Mpenzi mtazamaji, na kusika moja subscribe, usubscribe, tusonge sote kwa pamoja, alafu mambo yatakuwa fresh tena zaidi. Kama kawaida, leo niko na director wangu wa power, director wangu wa kitandani anajulikana kama Angie B. Angie B ni mpenzi wangu, fikani pale msubscribe kwa channel yake, alafu mambo yatakuwa fresh tena zaidi. Leo amekuja kufanya kazi na mimi, maana unajua hawezi angalia kazi ikiharibika na yeye yupo pale, na vile ambavyo nawaambia kila wakati ni kwamba yeye ni support machine. Support what, babe?
Machine.
So guys, tuko kwa ground na mpenzi wangu hapa Angie B. Tumekuja kufanya kazi kweli kweli, tuone mambo yatakuwaje. Kwa wale ambao labda hawajui tunafanya jambo lipi, ni kwamba kuna yule mwanadada anajulikana kama Ruth, alitoka Taita akaja Nairobi akapata bwanake sha oa mtu mwingine. Niko na Elisha hapa. Elisha, tumekungoja bro for a quite long time, kwaje?
Niko fiti.
Umepotea potea bana.
Imeonekana, nashukuru Mungu.
Umepona?
Nimepona, lakini bado stress ni mingi.
Stress ya nini bro?
Sijaamini mama mkwe kitendo alichonifanyia.
Mama?
Mama mkwe.
Mbona unamwekelea mambo? Kwani alifanya nini mama mkwe? Ama na labda kuna mambo mengine pale mimi sijaelewa.
Ah, hapana, hapana. Sinaelewa mama Ruth kitendo chenye alinifanyia. Kuniletea daktari mimi hakuwa jambo la furaha kwangu. Lilinihuzunisha sana.
We, unaekelea Mama Ruth. Mama Ruth alikuwa anajua kitu kama hiyo kweli? Naomba ukuje tukae pale tusikie mambo yanakuaje. Yes? Oh, jamani jamani. Right. Mama Ruth. Namna gani?
Poa.
Naomba leo nikuwekee sauti hapa. Naweza kuwekea sauti?
Kabisa.
Nataka sauti yako isikike pale nje.
Eh.
Ndo tujue ni aje. Unakumbuka kijana? Acha nisonge nyuma kidogo ndo utamuona.
Kijana mgani?
Unakumbuka huyo kijana huyu?
Naweza mkumbuka lakini namuona.
Unamuona? Bro, unakumbuka huyu mama?
Yes bro. Mama namkumbuka vizuri sana sana.
Namkumbuka vizuri. That's very nice. Last time uliona vile mambo yalikuwa.
Ni kweli.
Ulipatikana kwa a very big mess, ni kweli?
Ni kweli.
Sasa huyo mama akasema kwamba wewe ni kama mtoto wake na angetaka tu akuite akupee mausia mbili tatu, akuachie advice ambayo itakusaidia kwenye maisha yako. Sijui labda kama wewe utataka kuichukua hiyo advice ama hutaki.
Ndugu yangu PL, mimi nasema mimi sitaki hizo advice. Huyo mama alinikosea kusema ule kweli. Na kama angekuwa na ile mambo ya kunipea advice, angenikujia na daktari. Kwanza mimi hiyo kitu ilinihuzunisha sana kama mwanadamu, ilinihuzunisha kusema ule ukweli. Hata ningekuwa mtu mwingine nisingemkaribia, lakini kwa vile tu ya mtoto wake.
Sasa unaekelea mama kwamba yeye ndo alikuja na daktari na si yeye ni Ruth. Sasa yeye ametokea wapi? Ama mama Ruth akikosa, Ruth pia amekosa. Ama Ruth akikosa, mama Ruth pia amekosa.
Ndugu yangu PL, mimi nakwambia ukweli. Ni huyu mama alikuja na daktari. Mimi Ruth namjua hawezi nitendea kitendo kama hicho. Ruth kusema ule ukweli hawezi nitendea mimi kama baba ya mtoto wake. So huyu mama mimi namshuku sana.
Niko na almost 99%. Yeye ndo amenifanyia hiki kitendo.
Oh, PL, mi sikuleta, mi hata sijui mambo ya huyo daktari. Mambo ya daktari sijui. Na akitaka aniamushe na atanipata tu saa hii. Juu naona bado ananitafuta. Hajakuja kwa imani tutengeneze hii maneno iwe sawa. Lakini asipoongea vizuri tutapatana. Bado niko tu vile vile. Na mambo yake pia nilishasema nimenawa. Sijui bado amekuja kufanya nini hapa.
Mama, kwanza nikuulize swali, unanitakia mema?
Hakuna maswali yenye unaniuliza.
Unanitakia mema?
Sitaki hata maswali uniulize.
Mimi naomba unijibu tu, unanitakia mema?
Juu unaniambia maneno ya daktari.
Kwa nini unaniletea mganga kwangu? Kwa nini?
Mimi ndiye nilikuambia uende upatikane huko kwa kichaka.
Kwa nini? Na nasikia mnamuita daktari. Kwa nini?
Ha? Nilikuambia uende upatikane.
Kwa nini ukuenda kwa mchungaji?
Mbona mlienda huko?
Mbona mchungaji kumpata?
Mlienda kufanya nini? Mlienda kufanya nini huko? Huko mlienda kufanya nini?
Sasa nikuulize, ulitaka kuniharibu kabisa.
Ukaacha msichana wangu. Eh?
Ulitaka kuniharibu kabisa.
Hata angekutolea, hata angekuacha bure.
Aniache bure.
Eh.
Ndio ulikuwa unapenda.
Hiyo ndio nilikuwa nataka.
Hiyo ndio ulikuwa unataka.
Eh. Sasa wacha nikwambie, hivyo.
Aniache bure.
Fanya kenye unataka.
Huyu ndugu yangu pia, tungekuwa na Kenya yetu ingebarikiwa na mama kama hawa, tungekuwa tumezama kitambo.
Hivyo ndio nilikuwa nataka. Kijana wangu nilianza kubembeleza kitambo. Vile mlipatana na Ruth hivi nikaanza kuongelesha pole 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 na unisikii, au unisikii.
Wewe mama, kumbe unaweza saidia kuvunja ndoa ya mtu. Badala ya kujenga, wewe kazi yako ni kuvunja.
Hata hiyo ndoa yako na Ruth nataka ivunjike kabisa. Sikutaki, sikutaki, hata sikupendi.
Ivunjike. Sasa hata nilikuwa napanga kukuletea mali, sasa hiyo ndio kisirani sitakuletea. Kumbe wewe ndio kisirani.
Sikutaki. Tafadhali.
Hata hiyo mali sitakuletea.
Tafadhali, hata sitaki mali.
Nilikuwa napanga kukuletea lakini sitakuletea.
Hata sitaki mali. Hapa kwangu umeona nimekosa nini?
Umekosa.
Nimekosa nini?
Umekosa.
Na kujanga kwako.
Ungekuwa hujakosa, ungenyenyekea.
Sitaki mali zako, sitaki, sitaki, sitaki mkono gamu. Si nilikuomba hata pesa ya sukari ukaninyima.
Mbona ulisema nikuletee sukari?
Sitaki, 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 sitaki.
Mbona ulisema nikuletee sukari kama ulikuwa hujakosa?
Nimesema sitaki. Nimesema sitaki maneno yako.
Mbona ukutulia mpaka nikuletee mimi mwenyewe? Sasa nilikuwa nimepanga nikuletee magari mawili, sasa sitakuletea.
Sitaki. Hata magari sitaki. Mimi nimezoea kutembea na mguu yangu.
Kuna gari nilikuwa nimebook. Kuna gari nilikuwa nimebook nikailipia.
Sitaki gari.
Hata okay.
Peleka kwako. Pelekea mamako.
Sawa, tutaona, tutaona, tutaona.
Eh, tutaona.
Hiyo gari utaiona.
Tutaona. Hata gari sitaki.
Hata kwanza mtoto wako kuanzia leo unakaa na yeye.
Eh. Eh, mrudishe nitakaa na yeye.
Mtawafukuza wote. Na mtawafukuza wote.
Kwani we ni nani ng'ombe hii?
Na itabidi umlee mtoto wangu.
Kwenda huko.
Itabidi umlee.
Nimeona wa vijana wangapi? Wa vijana wako hapa wengi wataoa huo msichana wangu.
Wewe kumbe ni mama hata huna heshima.
Sina heshima juu hata wewe huna heshima. Wewe ndio ulikosa heshima ya kwanza. Ungenipea heshima wa kwanza, usisimame mbele yangu.
Nilikosaje heshima? Nilikosaje heshima? Mimi nilikosaje heshima?
Tafadhali usicross mbele yangu.
Nilikosaje heshima?
Tafadhali.
Alafu niletee daktari. Uliona mimi si wa Mungu?
Tafadhali usicross mbele yangu.
Kwani daktari ni nani kwako? Daktari ni nani kwako?
Ni Mungu wangu.
Ni Mungu wako?
Eh, daktari ni Mungu wangu.
Ni Mungu wako? Kwa hivyo unataka
Eh, ni huyo ni Mungu wangu.
Kaa hapa bro.
Huyo ni Mungu wangu.
Hapa, wacha kukeresha mama mkubwa kwanza.
mimi nirogwe? Unataka mimi nirogwe?
Utarogwa. Utarogwa bado hujarogwa. Utarogwa ukorogwe kama uji.
Unataka ndra yako niende nikiokota karatasi hapa Nairobi?
Eh. Utarogota.
Ulikuwa unataka niokote karatasi hapa Nairobi?
Utakula, utakula hata takataka.
Utangoja sana. Utangoja sana.
Utakula.
Utangoja sana mama.
Ona.
Utangoja sana.
Muone.
Mimi siwezi rogeka. Mimi siwezi rogeka.
Na mbona ulipatikana?
Unajua mahali nilitoka? Unajua Coast vizuri?
Mbona ulipatikana?
Unajua Coast vizuri?
Cost ni nini?
Unajua Coast vizuri?
Cost ni nini?
Unajua Coast vizuri?
Hebu kijana wangu, hebu toka mbele yangu. Tafadhali PL, hebu mtoe.
Unajua Coast vizuri? Siwezi toka.
Hebu mtoe.
Mimi nataka unielezee ni kwa nini ni
Unataka kuni unataka
kwa nini
Ui! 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 Ui!
mimi nataka nimuonyeshe adabu.
Jaribu kumpiga bana.
Nataka nimpee adabu.
Nataka kumpiga bro.
Nataka nimpee adabu.
Hapana.
Usikaribu, usikuje karibu hapa.
Bro.
Mimi nataka nimpee adabu.
Usikuje karibu na mimi.
Hapana, nataka muongee tu kama watu
Mimi
Tafadhali.
wazima.
nataka nikupee adabu.
Usinyoshie mama mkubwa kidole
Tafadhali, umeweka mkono yako
Nataka
bro.
kwangu. Umeweka mkono yako kwa mwili yangu, si ndio?
unipee adabu. Nataka unipee adabu. Mimi siwezi kubali.
Umeweka mkono yako.
Mimi siwezi kubali. Kwa nini kuenda kwa Mungu?
Ah, utaoa Ruth, nimekuambia utaoa Ruth.
Kwa nini ukuenda kwa Mungu?
Hata huyo takataka wako, mtoto wako chukua uende naye.
Kwa nini ukuenda kwa nini ukuenda kwa Mungu? Mimi ilinuma sana, ilinuma sana. Utanileteaje mganga kwangu?
Nikuombee Mungu. Hapo ilikuwa kwako.
Utanileteaje mganga kwangu?
Kwa kichaka ilikuwa kwako.
Na uko na bahati nzuri, mimi siwezi rogeka.
Kwa kichaka kulikuwa kwako.
Mimi siwezi rogeka. Unajua Coast vizuri?
Nitakuroga.
Unajua ni wangapi walinijaribu Coast wakashindwa?
Na utajua mimi ni Nyalego wa Siaya.
Unajua ni wangapi walinijaribu Coast wakashindwa?
Eh, hata mimi ni Nyalego.
Alafu wewe ndo we mama, mama, mama.
Usiniletee Coast. Unajua Siaya? Mimi ni Nyalego, hebu enda ulize hata. Hebu enda ulize kwenyu Alego ni nini?
We mama. Mama.
Mimi ni Nyalego.
Na unajua ni kwa nini Ruth wako ananikatalia?
Tafadhali.
Unajua nilimfanyia nini?
Kwenda
Unajua nilimfanyia nini?
na wanawake, wanawake kila siku.
Unajua nilimfanyia nini?
Bro.
Hebu tafadhali, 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 tafadhali.
Unajua nilimfanyia nini Ruth? Unajua
Tafadhali.
Tafadhali, tafadhali.
Unajua nilimfanyia nini?
Kwani hapo hujaongea bro? Unataka kupiga mama mkubwa?
Bro, mimi iliniuma.
Eh?
Bro, kusema ile ukweli mimi iliniuma.
Unataka kupiga mama mkubwa kama yule bana?
Mimi bro, kusema kweli iliniuma. Kusema kweli iliniuma. Mama mkubwa atakosaje heshima kwa ndoa yangu?
Wewe ndiye una heshima.
Mimi nimeoa Ruthi, tumeishi kwa miaka kadhaa, alafu sasa anakuja kutenganisha ndoa yetu.
Umeishi kwa miaka kadhaa na wanawake kwa matako.
Unajua hiyo inauma bro.
Bro, unajua
Unajua ni maendeleo gani nimefanya na Ruthi?
utakuja kufanyiwa kitu mbaya bro.
Unajua bro, ni ile PL, mimi pia nakuheshimu.
Sikudanganyi. Eh?
Lakini huyu mama itabidi mimi leo nimpe adabu.
Unajua unafaa kuwa na heshima kwanza.
Ni kweli sijakataa.
Eh?
Mimi nafaa niwe na heshima. Lakini huyu mama swali, wewe kama mwanaume, wajua kama bibi yako mlikuwa na agreement fulani in future, mnataka mtoto wenu afikie mahali fulani, alafu huyu mama anakuja kuwatenganisha. Wajua bro, inauma sana.
Lakini si kuna wanawake wengi bana. Mbona usistiki na mtu mmoja?
Bro, kusema ito wanawake wengi, mimi nilikuambia hata siku ya kwanza nilikuambia na recognize Ruth kwa sababu ya mtoto wangu.
Mm.
So Ruth siwezi mwacha kwa sababu ya mtoto wangu.
Mm.
Na ingekuwa Ruth hajanizalia ningemwacha kitambo.
Mm.
Lakini huyu mama ataingiliaje ndoa yetu? Ataingiliaje ndoa yetu? Mimi nataka leo nimpe adabu. Nataka leo nimpe adabu. Naomba tu ukae kando, utupie nafasi. Nataka leo nimuonyeshe.
Kumuonyesha sasa unamaanishaje? Kuongea naye ama kumpiga?
Mimi nampiga swa, nampiga.
Ai, bro.
Nampiga.
Hapo sasa wewe unataka ufanye mbaya.
Nampiga swa. Mimi nampiga, sipoenda polisi mimi lazima nimalizane na yeye. Mimi lazima nimalizane na yeye. Mimi hawezi nivunjia ndoa. Ndugu yangu hawezi nivunjia ndoa. Hawezi. Hawezi. Naomba tu niruhusu. Huyu mama kuna kitu nataka nimfanyie. Ili nitakapoachana na Ruth azidi kunikumbuka kwa maisha yake. Hata kama bro, hata kama anasemaga laana uachiliwa, wacha laana inipate. Sawa, nimekubali hiyo laana inipate. Nimekubali, wacha laana inipate. Juu hata ikinipata, yeye atakuja kufa na mimi pia nitakuwa nimekufa. So tutapatana mbinguni.
Bro, sasa mbona unataka kuumia?
Naomba tu niruhusu.
Hmm?
Naomba tu niruhusu.
Bro.
BL, wewe ni rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu. Naomba tu niruhusu. Hatutakosana na huyu mama. Lakini kuna kitu tu nataka nimfanyie. Unaona alijaribu kuniroga. Mimi watanikujaje na mganga shwali? Mbona kuenda hata at least waende kwa Pastor Ezekiel at least. At least Pastor Ezekiel ni innocent at least. Naweza sema hivyo. Mbona ukuenda kwa Pastor Ezekiel? Nikuulize tu brother.
Sasa nini imekuuma sana? Nini imekuuma? Twende tukae tu pale bila kelele yoyote bro. Like sitaki mpigane.
Sawa.
Sitaki unyoshee mama kidole.
Sawa bro. Sawa bro. Lakini mimi imeniuma sana.
Wewe unafikiria sasa ile kukomana yako eh? Ni kwa tabia yako mbovu ama tabia ya huyu mama mbovu? Hmm?
Unajua PL chenye kinasababisha mimi nakuja juu.
Mm. Mm. Mm.
Huyu mama anataka niroge. Aniroge mimi nianze kuokota karatasi Nairobi. Na unajua Nairobi sahihi watu wengi venye wananijua watasema ni ile tabia yake imemfanya hivi. Sasa surely PL, mimi nikianza kuokota karatasi itakuwaje? Itakuwaje? Mama, ulikuwa unataka niokote karatasi Nairobi?
Unataka aje?
Unataka niokote karatasi Nairobi?
Unataka aje kwa maisha yako? Unataka aje?
Unataka niokote karatasi Nairobi?
Unataka aje? Hebu jibu swali yangu.
Sitaki chochote chako.
Unataka aje?
Sitaki nataka unielezee mimi
Kama utaki chochote changu, ebu toka, ebu kaa kando, ebu kaa kwa kiti kwanza.
ukinirudisha mwenda wazimu, ule mtoto wangu nilizaa na mtoto wako, itakuwa aje?
Ebu kaa kwa kiti. Ukitaka amani, kaa kwa kiti tuelewane. Na ukitaka tugombane, tutagombana.
Itakuwa aje? Mimi siwezi kaa kwa kiti mama, siwezi kaa kwa kiti. Hiyo hatuwezi elewana kabisa.
Ya kwanza, hebu enda unitafutie mtoto wangu niletee kwanza.
Mimi siwezi kaa kwa kiti mama, siwezi kaa kwa kiti.
Enda unitafutie mtoto wangu.
Mimi nikirudi mwenda wazimu yule mtoto wangu, my future itakuwa aje?
Enda unitafutie mtoto wangu. Ruth ako wapi? Ruth ako wapi? Swali ya kwanza, Ruth ako wapi?
Mimi hata kwanza usiniulize mambo ya Ruth.
Aya, kama sikuulize mambo ya Ruth,
Usiniulize mambo ya Ruth. Mimi nataka unijibu. Hata Ruth nimefanya kumdanganya, nimemwambia ninaenda mahali. Hajajua kama ninakuja kwako. Na angejua, angenifuata.
Mungekuja na yeye. Mungekuja na yeye.
Angejua angenifuata. Ndio maana sikuwa nataka.
Mungekuja na yeye.
So nataka uniambie, mimi uliona ni vyema nirogeke, uliona ni vyema nirogeke.
Ungekuja na yeye, ungejua ukweli. Utarogwa.
Huo ukinipita njiani tao nikimwaga nyute.
Aka unanipigia kelele, hata unanipigia kelele.
Ulikuwa unataka nimwage nyute?
Unanipigia kelele tafadhali, unanipigia kelele.
Ulikuwa unataka nimwage nyute? Ulikuwa unataka unipate tao nikimwaga nyute, nikiombaomba, nikikula chakula ya mataka.
Unanipigia kelele.
Wewe, unijui, unijui, unijui.
Unanipigia kelele. Wewe ndiye unijui. Wewe ndiye unijui.
Kenya
Wewe ndio unijui vizuri.
Unijui. Unijui mama.
Usishike huyo mama.
Wewe ndio unijui.
Bro.
Unijui.
Wewe ndio unijui.
Usinyoshe huyo mama kidole bro.
Mimi
Wewe ndio unijui.
Nimekukataza. Acha acha kabisa kabisa bro.
Wewe ndio unijui.
Mama, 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 mama,
Tafadhali.
Si respect huyo mama kama mamako bana.
mama.
Nimesema kaa kwa kiti.
Nimekwambia nimetoka wapi?
Ukitaka tuelewane kaa kwa kiti.
Nimekwambia nimetoka wapi?
Si tukae tu tuongee.
Mimi sitaki kujua umetoka wapi.
Naomba tu uniruhusu niongee na huyu mama.
Saa zingine umetoka kwa kichaka.
Mimi imeniuma sana, imeniuma sana, imeniuma sana.
Kuongea si kumnyoshea kidole bro.
Sitaki kujua umetoka wapi.
Imeniuma. Mimi Ruth nampenda, lakini huyu mamake ndio kisirani.
Itakuuma na itakuuma.
Ani mama nitatue ndoa, mama aniachishe na mtoto wake.
Itakuuma na itakuuma.
Okay, ni right yake ya kuniachisha, lakini utanikujaje na mganga?
Ungekuja na Ruth, ungekuja na Ruth, ungejua ukweli.
Utanikujaje na mganga? Hata afadhali ungetafuta ushauri. Ushauri hata kwa ukubwa wako waliokuzidi umri.
Ushauri ya nini?
Hata afadhali.
Ushauri ya nini? Ya nini?
Nikuulize bro. Sasa Ruth ako wapi bro?
Bro,
Ungekuja na Ruth ungejua ukweli.
bro, hiyo unaweza niita kando tukaongea mambo ya Ruth.
Njoo njoo. Haya nimekuita kando. Njoo niambie Ruth ako wapi sasa bro?
Ushamnyonga ukamtupa.
Bro, kusema ule kweli,
Ruth ako wapi sasa?
Muuaji huyu.
Ruth nimemwacha home. Na sikuwa nataka huyu mama asikie. Lakini Ruth nimemwacha home.
Umeona watu wawili wamenipigia pigia simu hapa tukiwa hapa.
Nimeona watu wawili wakupigia simu.
Umejiuliza nani amenipigia simu?
Sijajua, sijajua.
Hujajua kabisa, si ndio? Hujajua.
Sijajua bro. Sijajua. Lakini Ruth, unasikia
Ruth anakuja na daktari basi. Wako njiani. Waniuliza kama ushafika.
bro, hizo ni story gani unaniambia?
Ndio wamenipigia?
Bro,
So it's either utulie wakuje tusuluhishe hii mambo badala kitu kingine kije kukufanyikia.
bro, kwani mmenipangia aje? Kwani wewe kuna chama kimoja na huyu mama bro?
Mimi niko hapa kwa sababu ya haki ya Ruth.
Uko
Hivyo tu. Hivyo tu simple.
bro, mko na chama kimoja na huyu mama?
So haina haja. Me I'm very very different. Siko na wao. Na mimi ni mtu tofauti sana. Huwa si I don't side. Unaona?
Umejuaje anakuja na daktari?
Amenipigia mara mbili hapa.
Daktari?
Ruth ndo amenipigia nikakata simu akaandika message. Hata ndo hii.
Mbona mambo sielewi?
Naona ndo hii message. Ashafika tunakuja na daktari. So
Bro,
utakaa hapa utulie tu, uwe mtu mtulivu. Hata kupigia mama kelele bana. Unafaa kumpa heshima. Wakishakuja tusikie mwelekeo utakuwa upi. Otherwise ukiwa na hiyo kiburi utaumia. Sawa? Tutatulia ukaa hapa tuangoje tusikie wanasemaje.
bro, kwa vile mimi nakuenzi sana, wacha tu nikae.
Ati mtaita.
Tulia. Hata unafaa kuomba huyu mama msamaha bro.
Bro, mimi msamaha siwezi omba.
Hata mimi sitaki msamaha wako.
Huyu mama akikukas bro, hiyo kasi itakufuata vibaya sana.
Bro, mimi msamaha siwezi omba.
Guys, acha huyu jamaa atulie. Naona anakaa kinda violent lakini unajua kukaa na hiyo roho itakusaidia mahali.
Bro, mimi msamaha siwezi omba.
Ruth na daktari amenipigia simu, they're coming. Tusikie kama huyu jamaa ile story ambayo walipatwa kama wameshikana imefikia wapi. Naona alitolewa lakini sasa hatujui kama ako sawa ama kunaenda aje.
Ruth wakuje. Naomba wakuje wafike tu saa hii.
Wacha wakuje tujue mambo yatakuwaje. Usijaribu kufanya kitu kibaya bro.
Bro, mimi msamaha siwezi omba.
Hata mimi sitaki uniombe msamaha.
Msamaha siwezi omba. Msamaha siwezi omba.
Hata mimi sitaki uniombe msamaha.
Kuna vitu naweza fanya lakini msamaha siwezi omba.
Hiyo msamaha yako sitaki. Kaa nayo. Kaa nayo kwenyu.
Msamaha siwezi omba bro.
Sitaki msamaha.
Msamaha siwezi omba. Mimi nakushuku sana bro. Nakushuku sana bro. Mko chama kimoja na huyu mama. Nakushuku.
Mbona nishuku bro?
Nakushuku. Nakushuku sana. Mimi roho yangu imekataa.
Wacha
Alright, so guys,
Roho yangu imekataa.
Ruth akuje.
jamaa anasema ya kwamba ananishuku. Sasa mimi sijui kama niko ndani ama siko ndani.
Roho yangu imekataa.
Hata mimi sasa nashinda kujielewa. Anyway, keep on subscribing at Brighton Thee PL to 500,000 subscribers. Alafu watakuwa ni fresh tena zaidi. Tuangoje ngoje hivi. So guys, hivyo ndivyo mambo yalivyo hapa kwenye ground. Tujue itakuwaje. Mama Ruth, tukae tu tuangoje.
Sema.
Tuje.
Hata mimi siwezi wangoja na nyinyi.
Kwenda.
Mimi naona mko chama kimoja.
Simu uende. Enda mjinga hii.
So umeenda bado tuangoje ama unaenda kuangojea wapi?
Ng'ombe.
Guys, acha tu niamini huyu jamaa kuna kitu namsumbua, ila tujue mambo yatakuwaje. Acha tungoje.
Tungoje Ruth akuje,